Shida siku moja, wewe simama tu maana si hata mimi naona nimesimama.
Niko sawa. I'm very stable.
You are very stable.
Very stable.
He's a teacher. Amezoea hizi vitu. But kwa ajili ya miaka, kaa chini alafu utakwambia. Sasa sikizeni. Mimi nataka mdharau maskini. Yaani udharau umaskini hivi. Ati kwamba kama unaweza ukuta, unaweza utoka na fimbo. Unasema nini?
Praise God.
Do you know umaskini siku moja ulinikalia?
Yeah.
My friend.
Yes.
Tukawa kwa nyumba, mimi nina watoto watatu, wasichana wawili, kijana mmoja. Tukawa tumemisi nyama. Kwa maana tunakula ugali kila wakati na sukuma. Na unajua sukuma inawekwa maji mingi ndio itoshe. Tuna miss. Tukasema tutafanya aje? Kila mtu anasema tumemisi nyama, haki nimemisi nyama. Mzee, ana. So tumefanya ka shopping, sijui kama ilikuwa ni 200 ama ni nini, kama siwa, kanene, kanini, sukuma, ikabaki 30 bob. Tukauliza sasa tufanye aje? Tukakumbuka kuna butchery hapo inauzaga nyama ya kupima kulingana na ile pesa uko nayo.
Oh yes.
So tukaambia msichana. Sasa hatutaki kuonekana. So alipoenda akapatia mwenye butchery 30 bob. Sasa mwenye butchery kwanza akachanganyikiwa. Maana ameshindwa kama ni pesa alikuwa ametoa mingi akatoa. So akamuuliza ni nini? Ya ngapi? Akamuuliza ni ya kutega panya ama ni ya kukula? Yaani rorai kwa ile shono ngegiana. Ni ya kutega panya ama ya kukula. Hata msichana wetu akachanganyikiwa. Lakini haidhuru kwa maana kazi yake ni kuuza na kupokea pesa, aliuza. Ya 30 bob. At least usikie kwa mboga kuna kitu kinakaa kama nyama. Na sasa hiyo ni hiyo unapikanga kila mtu pisi tatu tatu. Unaona mtoto anazunguka sukuma yote, tunyama anaacha pale. Akiuza ni kule utaondoa kiu ama utaondoa. So unaona tunyama inazunguka hapo tutatu, na wakati mwingine afanya kaugali namna lakini hataki nyama iondoke. Wangapi ameshafanya hiyo tabia? Unajua sasa mnataka kuonyesha ni kama mimi sijaokoka, hata nyinyi ndio mmeokoka. Kumbe hizi vitu mmeshafanya. But thank God, there is God in heaven. We are here to break
The limit. In the mighty name of Jesus.
Na nilio hiyo sina shida. Haikisema ni kwenda nakula nyumbani. Nitaenda nayo. Kuna kitu tumekuwa tukiambiana huyu mtumishi. Na hapa nime practice leo. Na wewe nataka practice. Unajua ukitaka hii maroho ya limit iondoke, kwanza unaiondoa hapa.
Yes.
Ati kwamba ile kitu niko nayo hii, oi, hii nikiondoa kwisha.
Yes.
Nataka ujaribu, maana nikiwaangalia sana nyinyi hamjaenda sana. Nikiwaangalia sana kuna watu hapa hawajaenda sana. Hapo ukitokea kwa hii shelf, kuna hoteli kwa hapo.
Yes.
Chai ni shilingi mia ngapi? Tumepitia hapo tukakunywa mafuta jana na tumeuliza chai kama kuna ya tukaambiwa chai ni mia ngapi? Hatukuwa na shida na hiyo. Lakini tumeambiana mtumishi kabla hatujatoka hapa, chai tutakunywa hapa. Ni mia ngapi? Vikombe ngapi? Sasa mtu ambaye ana maroho ya kudwell na imemshika imemkamata, hiyo anahesabu ni budget ya siku ngapi? So hata huyu alipoambiwa kwamba ni 300, jambo la kwanza yule aliyekuwa akimwambia hakumwambia indirect, alikwambia aje?
Chai kawaida.
Alisema wanauzanga 300 lakini ni chai ya kawaida. Yaani unatia advertiser mwega. Unasikia nini anasema? Wanauzanga 300 lakini ni chai ya kawaida. Kwa hivyo tuini kwenda kupeleka pesa pale ni kupoteza, mnapoteza, msiende. Lakini nikamwambia mtumishi, hapo tunaenda na tutakunywa chai.
Yes.
Ni kusema ya kwamba hii ndio ndoto yetu.
Yes.
Hii ndio our life. Na tukwete hii ndio our life. Kwa maana maroho ilitulalia nikiwa mmoja, Inaitwa town Kirogo, inaitwa Kirogore.
Mm.
Ninaenda kutafuta chai ya shilingi 10. Maroho iliniambia. Unaenda safari ndefu sana na shilingi 10.
Mhm.
Na mandazi ya ilikuwa ni ya 15.
300.
So ukiwa na 25 nilikuwa ninagonga chai na dazi. Ninatoka town. So sasa ilinilalia.
Mhm.
Sasa unataka kuniambia kwamba hata saa hii nilalie?
Hapana.
Na sisi ndio mimi mnaniona hapa. Nimechekelewa siku moja kwa petrol station. Nilianzia na kagari ya 80,000. Ngiri na ndĩ mũndũrũme.
Mm.
Nilinunua. Lakini sikulipa yote, nilipa 60, nikabaki na 20. So hiyo gari ilikuwa ya 800 cc.
Mhm.
Si nikusema kwamba hii ni cc kidogo sana.
Mhm.
Lakini mpendo, hata kuweka mafuta ya shilingi 500 ilikuwa shida. Nikikaweka giri, hata kenyewe nilikuwa naona kanafurahia kakiwa kwa barabara. Giri. Ai, sana. So siku moja nimeenda kwa petrol station. Sikizeni maroho ya limitation vile inakuanga.
Ehe.
Tulikuwa na maruga tunaongea na watu wa petrol station.
Mhm.
Singewaambia kwa maana watu wanaweza kuwa ni watu wengi na wanajua mimi ni pastor.
Mhm.
So nilikuwa nafanya hivi. Anaelewa ni igana rimwe. So sasa sikumbuki kama ni mtu nilikuta tofauti ama ni yule.
Yes.
Sasa aliniaibisha. Nilipofanya hivyo akaniambia atashindana.
Moja.
Unaona shindana. Nikamwambia ni 100. Nikamwambia 100 hata si nini. Sasa mtu wa motorbike ako hapo naye anakunywa mafuta. Akauliza ate ngiri. Akatimia. Karibu. Sasa watu wale walikuwa hapo wanakunywa mafuta, hata wao wanataka kuangalia ile inawekwa 100. Ni mara wa limitation. So nitakuja kuwafundisha kesho jinsi ya kutoka kwa hivi. Na mojawapo ya kutoka kwa hii roho ya kukuwekea mipaka ni wakati mwingine unajijaza. Unafanya vitu unordinary, vitu ambavyo si vya kawaida. Nikwambia Mungu Ngai haha niyo nyendaga ũndũ wale. Na sasa
Let me say this. The Bible says, faith without action is dead. Imani bila matendo
imekufa. Kwa hivyo kuna kwingine tutabidi hata mkisikia tukihubiri hivyo uchukue tu imani.
Mhm. Mhm.
Oka shilingi mia ngapi? Yaani mpaka hata mwili unasikia
Umefurahia.
mia ngapi? Na uambie mwili leo nataka nikupeleke ukapumzike.
300.
Nataka kurudishia shukrani, umenibeba sana. Mia gani?
300.
Na ikiwezekana ongezea kahabaga. Bas, kama leo nimekula habaga. Nikija hapo nimekula habaga. Nikisema nikujifanya si nijifanye. Nikisema ni kiburi si niseme ni kiburi. Ilikuwa ni baadhi ya mahubiri ambayo ninahubiri hapa.
Yes.
Nimeingia mahali nikaletewa mimi nikasema
Hii umeandika hapa ni nini?
Ati hapa na nini na chips. Nini? Ni kama sijakula vizuri. Leta! Hiyo kwanza sijakula, sijawahi kula leta. Nikasema nitakulipa. Wewe nitakulipa. Kwa maana hii ndio maisha yangu.
Yes. Amen.
Nilifundishwa chapati ya 15 na madodo ya 10. Sasa
Amen. Praise God.
Na ukimwonyesha Mungu unataka kukaa hapo, he is so faithful.
Yes.
Atakuwa akiprovide.
Amina.
Imagine atakuwa akiprovide.
Amina.
Imagine. Ambia mwenzako imagine.
Imagine.
Na neno litaendelea.
Amen.
Hey, hey. Sasa unajua kuna kitu inashangaza.
Yes.
Kitu ile inashangaza ni kwamba siku zinayoma. We have only 2 days. Actually 1 day kesho. Mkeni. Si ni kesho tu ni 5. Ni ni ibada. So mimi hata nashangaa. Tuongezee siku ama namna gani? Eh? Twende mpaka Monday. Amkeni tuombe basi.
Hallelujah.
Ai. Wangapi wanasikia kama wamekorogeka? Wangapi wanasikia kama imani inainuka? Wangapi watasema kwamba nimekataa kudwell?
Ah, sikatae. Sema as from today, mahali ambapo nipo hapo si mahali pangu. Sema ninatoka.
Hebu let me say this. We. Nimekuambia imani bila matendo imekufa. Sasa unasema Tuseme vizuri.
Au piga hatua. Sema ninatoka. Sema natoka. Sema natoka. Kwenye maroho ya maeneo natoka. Katika jina la Yesu. Sitazoelewa. Ninatoka. Sema ninatoka. Sema napiga mipaka. Kwa jina.
In the name of
Hata naona nisiendelee. Kwa maana nilikuwa nimepewa dakika 10 hata nimefikisha. Shika microphone. Hata wacha. Shibeni tu na hiyo na mwende na hiyo. Shika.
Amen. Pigia mtumishi wa Bwana makofi mazuri. Hallelujah. Amen. Amen. Praise the name of the living God. Naomba Elder, tafadhali unaweza mpatia mtumishi wa Mungu tufunguliwe ofisi, waingie kwa ofisi kwa haraka ndiposa washughulikiwe kwa jina la Yesu. Tukiwa tumesimama hivyo katika uwepo wa Bwana, nataka tukaweza kumuinua Bwana, tumwambie Bwana, roho ya limitation haitafuata maisha yangu. Enda mbele za Bwana, piga hatua ya imani, anza kunena kwa lugha ukisema, Bwana, ninatoka siku ya leo, sitakuwa vile nilivyokuwa tena, maisha yangu itabadilika katika jina la Yesu. Enda na mbele za Bwana. Neno hili ni neno la wakati, hatutaishi mahali pamoja, hatutakorogewa tena. Maneno iliyo neno haitakorogewa tena maishani mwetu. Kule ambao tuliambiwa hatutatoka, nasema tunatoka. Toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Ambia Bwana nisaidie, Bwana nisaidie. Revival ikienda kuisha, mkono wako uonekane maishani mwangu, sitabaki vile nilivyo tena katika jina la Yesu. Asante Kristo mwana wa Mungu, tenda makubwa maishani mwangu. Ninatoka siku ya leo, ninatoka siku ya leo, yale mambo ambayo ilifunga maisha yangu, ninatoka siku ya leo, haitafunga maisha yangu tena. Njia zangu nasema lazima zifunguke katika jina la Yesu. Nitatembea chini ya mbingu iliyofunguka katika jina la Yesu. Asante kwa neno lako. Endelea Bwana na kutenda makubwa. In the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Elder, tafadhali unaweza peleka wageni kwa ofisi. Vile tumesimama hivyo katika uwepo wa Bwana, nataka tuamini Bwana ya kwamba Yesu ako hapa, anatenda mambo makubwa, anadhihirisha nguvu zake, anatembea pamoja nasi siku ya leo, na kwa jina la Yesu naamini ya kwamba hii revival ikienda mpaka Jumapili kuisha, tutakuwa ya kwamba tumeinuliwa. Inua mkono wako tuombe katika jina la Yesu. Baba yetu wa mbingu, tunasema ni asante, umetupa neema na kibali cha kuwa katika nyumba lako. Na Bwana, tunajua ya kwamba hatutafungwa tena, maana umetumana tufunguliwe kupitia neno lako. Umetumana tuondokee roho ya umasikini katika nyumba lako Bwana na katika maisha yetu katika jina la Yesu. Ewe Mungu wa mbingu, tuomba ubariki mioyo yetu, bariki njia zetu, hata tuendapo kutoka mahali hapa, hata tuendapo kurudi kwa ajili ya mkesha wa leo, mkono wako ukawe pamoja nasi. Asante kwa sababu ya mama, wazee, vijana wa kike na wa kiume, na barikisha maisha yao na njia zao, ili Bwana ukawainue na ukawatende mema. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Reverend Ndegwa, Bwana kutuletea neno kutoka Kajiado County, tunasema ni asante, mbariki na umtende mema, zidi na kumwongezea neema ili ule alete kile ambacho umemwahidi atuletee. Utukufu wote ni wako, pokea shukrani na sifa. Baba, tuendapo kukutolea sadaka zetu, tuomba uzikubalike mbele zako. Asante kwa sababu wewe ni muweza na kando yako kuna mwingine. Na katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru. Sema amen. Tupigie Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Amen. Amen. Nataka tutoe sadaka. Kama uko na sadaka yako unaweza leta. Tuko na simu ya kutolea sadaka mahali pale, haujafungwa. Kile ambacho umepapas kwa Mungu kumtolea, leta katika jina la Yesu, na Bwana Yesu atatenda mambo makubwa. Leta sadaka yako.
Leta tu sadaka yako. Wakati unapanda ujue ni kupanda unapanda. Na kama unatoa kwa simu, tuko na paybill 247247 191 wa business account number ni 193048. Utakuwa umebarikiwa. Alafu ndiposa tuseme neema. Tuko na mkesha siku ya leo, na mkesha uko hapa, na tutaanza mkesha by saa 5, ndiposa watu wawe na wakati mzuri. Hatuwezi kimbia na turudi kwa haraka hivyo kwa sababu tuko na watoto. Kwa hivyo by 10, by 11 ndio tutaanza mkesha, by 11, quarter past 11 ndiposa watu wawe wamefika, na ninajua kwamba Bwana Yesu atatubariki. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia mwenzako mwambie najua unatoka. Amen. Katika jina la Yesu. And now may the grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with you now and forevermore. Amen. Salimia watu wawili watatu waambie nimebarikiwa kukuona katika ibada ya siku ya leo in Jesus name. Ningeomba tu tafadhali Josephine Mwasia asitoke kwanza, alafu na tupate evangelist ndio tujadiliane mambo mawili